Nilitoa lecture wiki iliyopita nikasema kuna maradhi yanaitwa hemorrhoid na maradhi ya bawasiri, tukayaeleza, lakini shortcut yake ukisikia bawasiri ndiyo mgoro. Kwa lugha nyepesi ni yule mtu ambaye akienda kujisaidia haja kubwa hupata maumivu. Sasa bawasiri si moja, bawasiri ziko za aina tatu. Na hata ukimwambia daktari naumwa, mweleze ni bawasiri gani, ni ngumu dawa moja ikainatibia bawasiri zote. Kwanza kuna bawasiri mtu akienda kujisaidia ni damu tu nyingi zinamtoka sana, na hii ni hatari. Bawasiri ya pili, kuna mwingine huota vidonda kule, vidonda kama visunzua vigumu. Lakini bawasiri ya tatu ni ule utumbo kutoka au ile nyama kutoka bila kurudi mpaka arudishe kwa mkono, au mwanzo mwanzo inarudi yenyewe. Na zote hizi zina maumivu na zote ni hatari sana. Tukasema yule mtu ambaye anamwaga damu tu akienda anajisaidia, huyu apate dawa inaitwa Mashakiri Bawasiri Shurbia. Anapata dawa hii ambayo ni mjafari na vitu vingine, msheka na nini, hii itakiwa anywe hii. Kwa hiyo kama unateseka na bawasiri ile madamu kweli kweli, itakiwa unywe. Lakini pia kama ile bawasiri ni ya vidonda, itakiwa mtu apate dawa ya msheka na shubiri, aloe vera. Vile vidonda ukiweka mara moja vinakimbia, utakaa vizuri, ambayo dawa yake inaitwa Waakan Shadidan Bawasiri. Hii hapa. Lakini pia kama mtu ni ule utumbo unatoka, itakiwa apate koa, dawa zilizochanganywa na lile jumba la konokono. Tulishamzungumza konokono wiki iliyopita. Hata mtu mwenye mapunye ya kipaka huwa yanaondoka. Sasa ule unga wake wa lile koa ni huu hapa, uliopikwa ukasagwa kwa utaalamu. Basi mtu akinyunyiza tu lile linakimbia lile, maana ni hatari. Alhasiri mtu tunaweza tukamwambia chukua dawa zote hizi tatu.